Rais Vladimir Putin wa Urusi aeleza jinsi makubaliano ya kumaliza mzozo wa kivita yamefikiwa. Kumbuka, Putin anatarajia pia kupata suluhu ili kuusogeza mbele mzozo wa Karabakh. Rais huyu wa Urusi Vladimir Putin ana matumaini kwamba mkutano wake wa pande tatu na viongozi wa Armenia na Azerbaijan utafanya iwezekane kuelezea hatua za kutatua suala la Nagorno-Karabakh, kama alivyosema mwenyewe katika mkutano na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan siku ya Jumatatu ya tarehe 31 mwezi wa 10 2022. Nikimnukuu Putin anasema, "Ninajua kwamba mna nia ya kisiasa ya kufanya hivyo na tunaunga mkono hili. Tunahitaji kuelezea vipengele muhimu ambavyo vitatuwezesha kusonga mbele wakati wa mkutano wetu na katika mkutano wa pande tatu baadaye." Putin alibainisha kuwa kusuluhisha mzozo mkubwa na wa muda mrefu kama vile suala la Nagorno-Karabakh kunahitaji juhudi kubwa, akisema kwamba kwa kweli tulianza mjadala huu tulipokutana Astana sisi watatu, huku akiongeza kuwa juhudi hizo hazitoshi kwa sasa. Rais huyu wa Urusi alisema kuwa shirika la usalama wa pamoja CSTO lilikuwa na mkutano wa dharura kwa mpango wa Armenia. Kiongozi huyo wa Urusi pia alitaja jinsi makubaliano ya kumaliza mzozo wa kivita yamefikiwa. Nikimnukuu anasema, "Wakati huo sote tuliamini kwamba kuhakikisha amani na kuweka mazingira kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa Armenia ndilo lilikuwa lengo kuu, kwa sababu kufungua miundombinu ya usafiri na kuunda njia mpya ni miongoni mwa mambo yanayohusiana na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hili ndilo tunalolifanyia kazi. Haya yote yanalenga kuwasaidia watu." Rais huyo wa Urusi alisisitiza kuwa Armenia imekuwa mshirika wa kimkakati na mshirika wa Urusi tangu nyakati za zamani. Wakati hayo yakiendelea, kiongozi huyo wa Urusi anasema kwamba walinda amani wa Urusi wanatekeleza majukumu yao ipasavyo Karabakh. Aliyataja mazungumzo ya tarehe 31 Oktoba 2022 kuwa ni muhimu na kubainisha kuwa lengo lao ni kuhakikisha utekelezaji wa makubaliano yote yaliyofikiwa mwaka 2020 na 2021. Umeeleza mara kwa mara kwamba Urusi ilichukua jukumu kubwa na muhimu katika utatuzi wa mzozo huo, na leo kikosi chetu cha kulinda amani kinatekeleza dhamira yake jinsi inavyopaswa kufanya. Ninashukuru kwa tathmini hii, Rais wa Urusi alisema wakati wa mkutano na Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev Jumatatu. Putin aliyataja mazungumzo ya Jumatatu kuwa muhimu na kubainisha kuwa lengo lao ni kuhakikisha utekelezaji wa makubaliano yote yaliyofikiwa mwaka 2020 2021. Kiongozi huyo pia anaandaa mazungumzo ya pande tatu na ya mtu binafsi na viongozi wa Azerbaijan na Armenia huko Sochi. Kumbuka, Urusi anaendelea kujiunganisha zaidi. Kumbuka, mnamo Novemba 9 mwaka 2020, viongozi wa Urusi, Azerbaijan na Armenia walitia saini taarifa ya pamoja juu ya kukomesha kabisa uhasama katika eneo la Nagorno-Karabakh. Baadaye mnamo Januari 2021 walikutana huko Moscow wakatia saini taarifa mpya pamoja ambayo ilimaanisha haswa kufunguliwa kwa mawasiliano yote ya kiuchumi na usafirishaji katika mkoa huo. Pia walikubaliana kuanzisha jopo kazi la pande tatu litakaloongozwa na naibu mawaziri wakuu ili kutatua haya na malengo mengine. Sasa tukisalia katika nchi hiyo ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema maandalizi na utoaji wa wito wa kijeshi sasa umesitishwa. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu mnamo Oktoba 28 alimwambia Rais Vladimir Putin kwamba uhamasishaji wa sehemu ambao ulianza Septemba 21 ulihitimishwa. Shoigu alisema watu 300,000 wameitwa na hakuna malengo zaidi yanayopangwa kama sehemu ya uhamasishaji wa sehemu hiyo. Mwisho. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.